Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kuelezea nguzo ya tatu. Tulianza kuelezea alqiyamu ala alqadiri fil fardhi, kusimama, kuswali kwa kusimama kwa kila anayeweza kusimama ikiwa swala ni ya faradhi. Ikiwa hawezi, kwa maana akisimama yamkuta shida sana, yani yasimama kwa dharubu sana, hawezi kule kusimama ni tabu, au akisimama yasikia kisunzi, au akisimama pengine mikojo yamtoka toka, lakini akikaa mikojo haimtoki, au aweza kusimama lakini ule ugonjwa alionao utazidi akisimama. Basi kuna njia ambazo kwamba ni lazima azifuate njia kama hizi. Haimaanishi huwezi kusimama utaswali utakavyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezielezea njia za kuzifuata ikiwa kwa yule alioshindwa kusimama. Akasema kwamba swali qaiman fa in lam tastati fa qa'idan. Na hapa napenda ifahamike, itakiwavyo ni uswali kwa kusimama. Ikiwa huwezi kusimama, swali kwa kukaa. Lakini kila mmoja ajua ni kukaa ni vipi, yani wewe wakaa vipi. Manake kuna watu uswali ukawa humjui amekaa. Kwa mfano, kuna kuchuchumaa. Wajua kuchuchumaa eh? Wajua? Afadhali useme wajua kuchuchumaa, hachuchumaa. Umeona? Sasa huku nkuchuchumaa, huku sikukaa. Huku nkufanya nini? Hebu mchukue yule aonekane. Ehe, mchukue yule aonekane kuchuchumaa nini? Hapo hapo tugeuza. Kule ni kuchuchumaa. Sawa? Haya, hebu piga magoti kama unataka kuinuka, piga magoti chini chini, ehe. Ewa, ehe. Sasa kuna wengine uswali namna hii. Je, huyu amekaa? Sisi twakwambia swali kwa kukaa. Wewe waweza kukaa vipi? Mimi mpaka nikikaa lazima ninyoshe miguu. Kaa unyoshe miguu. Lakini iwe imeitwa wewe umefanya nini? Umekaa. Wengine huwezi kuelewa, kama yule aliyojinyosha pale, utamwambia amekaa? La, kule si kukaa. Kaa. Mingi kaa mpaka kuna watu wengine wajua akikaa mpaka wapate support, maana yake wategeshe mikono namna hii. Akikaa hivi hivi tu atafanya nini? Ataanguka kama huyu. Kwa hiyo tutakwambia tegesha mkono, wa kulia wa kushoto, we tegesha huku na huku. Kuna wengine mpaka support. Almuhimu iwe wewe kule kule ambako kwamba wewe umekaa ndio kukaa kwako. Waweza kukaa atarabui. Kuna kikao chaitwa tarabui, kukunja magoti namna hii. Nani alokaa tarabui hapa? Huyu. Umeona hii? Umeiona ile? Ile ndio yaitwa tarabui. Huyu mzee hapa alivyokaa, hii yaitwa tarabui, kukaa kukunja, yani pembe nne. Ona ana pembe hapa, pembe hapa, pembe ya kiuno, pembe ya kiuno, pembe nne. Hii yaitwa tarabui. Ikiwa waweza kukaa hivyo, kaa. Huwezi, nyosha miguu. Hebu nyosha miguu. Ehe. Lakini wakati wa kusujudu mpaka akunje miguu, haina neno. Wewe wakati ikiwa ukikaa namna hii ni wa comfort, yani wewe wamakinika, watulia, yafaa kukaa namna hii. Kuna kukaa yaitwa al-iqa'u. Hebu kaa wewe. Hainua miguu miwili. Inua, sinyosha. Hii miguu weka chini kisha uinue. Ewa, umeona ile? Ile yaitwa iqa'un. Weka mikono chini. Hivi kwa nini ikaitwa iqa'a? Weka hapo kwa mbele. Ona mbwa ndio ukaa namna hii.
Hii itwa iqaun, kukaa kama mbwa. Hii ni jalsatul kalbi yaitwa, kikao cha mbwa. Maana watu wengine wakikaa mpaka wakaa hivi. Haya, weka mikono kwenye magoti hivyo hivyo. Unaona kuna wengine ukaa namna hii, usikae namna hii. Tumefahamu? Mimi wafahamisha nyinyi, mimi alhamdulillah nayajua. Mumefahamu? Usikae sasa ikiwa huwezi, afadhali unyoshe miguu kuliko kuinua miguu alafu ukaizuilia na nini? Na mikono. Nyosha miguu, haina neno. Almuhimu iitwe wewe umefanya nini? Umekaa. Sasa na kukaa hawezi, ni mgonjwa, hata kukaa hawezi. Hata kama kukaa kwa kutegemea, mathalani mpaka ategemee. Na kukaa chini ni bora kuliko kukaa juu ya kiti. Awezao kukaa chini ni bora kuliko kukaa juu ya kiti, kwa sababu asli watu walikuwa hawakai vitini, watu walikikaa wapi? Chini. Sasa huwezi kukaa, hata ukiwekwa kitini hukai. Ehe. Au waweza kukaa kwa kukunja magoti kama huyo alivyokaa namna hii, pia hii yafaa. Kadhalika ameshindwa sana. Sasa kabla hatujaingia afanye nini? Je, kukaa mkao bora ni upi? Ha? Al-iftirash ni kuswali al-iftirash. Kuna kitako katika swala. Sisi tukiswali adhuhuri, sisi tukiswali magharibi, yani tukiswali rakaa tatu au rakaa nne, huwa kuna tahiyatu ngapi? Mbili. Kuna tahiyatu ya kwanza na tahiyatu ya mwisho. Tahiyatu ya kwanza na tahiyatu ya mwisho. Maana shati iwe ni ya mwisho. Saa nyingine huweza kuwa tahiyatu ya pili lakini si ya mwisho. Kwa maana wewe umemkuta imamu kwenye rakaa ya pili, rakaa ya ye imamu rakaa ya pili, wewe rakaa ya ngapi? Ya kwanza. Imamu rakaa ya pili atakaa tahiyatu, wewe utakaa pia kumfuata imamu, lakini wewe sehemu ya kukaa tahiyatu? Ni tahiyatu umekaa. Imamu atakaa rakaa ya nne, wewe itakuwa rakaa ya tatu, utakaa tahiyatu kutoka ile ya pili, lakini ni yako ya mwisho. Sitoizungumzia ya mwisho, ya kwanza na ya mwisho. Saa nyingine waweza ukaswali rakaa zote ukaketi tahiyatu, wajua hilo eh? Waweza ukaswali rakaa zote ukabidi wewe ukae tahiyatu. Umekuja magharibi, imamu kwa kwenye rakaa ya pili ameitadili samia Allahu liman hamida, wewe ukamfuata. Imamu atakaa tahiyatu rakaa ya pili, wewe na wewe utakaa tahiyatu rakaa ya ngapi? Si ya kwanza. Mko nyinyi siku zote waeleweshe. Imamu amesema samia Allahu liman hamida, wewe ndio umekuja ukafunga swala. Imamu atasujudu na wewe utafanya nini? Imamu atakaa tahiyatu na wewe utakaa nini? Imamu rakaa pili, wewe rakaa ngapi? Huna rakaa. Rakaa kwanza vipi wewe? Huna rakaa, umempata imamu ashaitadili, ashasema samia Allah. Rakaa uhesabiwa ukimpata imamu kwenye nini? Rukuu. Imamu akisha kutoka kwenye rukuu ukimfuata hakuna rakaa, wewe umemfuata tu, lakini huhesabiwi kama una rakaa. Tumefahamu haya masala siku zote uyakariri. Imamu ashasema samia Allahu liman hamida, wewe ndio umeingia ukafunga swala. Imamu baada ya hapo, baada ya samia Allahu liman hamida atafanya nini? Atasujudu. Na wewe utafanya nini? Utasujudu. Imamu akimaliza sijida ya pili atakaa tahiyatu kwa sababu yeye rakaa yake ya